Wapo waliowahi kusema usije mjini, ila mimi nakukaribisha njoo. Sema ukija jishikilie, kwa sababu maisha ya huku ni tofauti sana na ya kijijini. Ndio maana nikaona nikupe tahadhari kwa kukueleza baadhi ya mambo yanayoendelea huku. Mambo mengi yanaenda mputa mputa, wenyeji wanasema ukija njoo na akili tu, tabia utaikuta. Na kukaribishwa ni jambo moja, lakini kujaliwa ni jambo jingine. Huku watu hawakutendei kama mnavyowatendea nyinyi wakija kijijini. Nikisema unaweza ona kama hekaya, ila amini kwamba huku ndiko kwendako mema yakarudi mabaya. Na katika zile H nne za mjini zimeondoka mbili, mbili zimesalia. Na maanisha haya hakuna na huruma hakuna, na ambazo zimesalia ni hila na hadaa. Mjini ukienda shughuli usioalikwa, ukivunja kikombe utalipa. Ukipata marafiki kuwa makini, kwa sababu marafiki wengi hawafai. Urafiki wa huku ni urafiki wa kama mti wa mpapai, haufai kwa mbao wala kuni. Wana sio wana, wana wanawake, wana wameoa, wana mioyo ya kunguni. Ukija ukakatishwa tamaa, kamwe usikate tamaa mpaka mkatisha tamaa akate tamaa ya kukukatisha tamaa. Kaa ukijua kuwa chozi la mwanaume halina thamani yoyote hapa mjini ila jasho lake. Mjini ukijiliza ni ngumu kubembelezwa, ila ukitoka jasho ni rahisi kupongezwa. Mjini usikae kizembe, sababu usiposhika pesa utashika adabu. Mjini kila mtu analalamika na ugumu wa maisha, lakini hayuko tayari kurudi kwao. Karibu sana mjini, ila jua kwamba kuishi kwako kwenye mji mkubwa hakutofanya maisha yako yawe makubwa. Ndio maana vijijini kuna matajiri na mijini kuna maskini wapambanaji kama mimi. Mjini riziki ni ya fitna, kiasi kwamba ikitokea fursa watu wanataka wauane, na ukiwasha taa yako waja watapambana kuizima ili zao zionekane. Mjini ni heka heka, jua halichwi bila jambo kutokea. Mjini ni shule ya mjinga, kila kitu kina gharama. Cha bure ni salamu peke yake. Ukumbushe moyo wako, uambie moyo koma, mjini kuna vya watu. Tamaa ikitangulia, kifo kinafuatia. Kuna siku unatafuta asubuhi mpaka jioni bila bila, unalala na njaa mpaka unakumbuka maisha ya kijijini kwenu Kikunde. Huku upande wa pili watu hawana habari, wanakula raha, shida kwa mjumbe. Na ikitokea umezipata, zitunze zikutunze. Sasa wewe jifanye kichwa ngumu, ole wako, kula ujana ushindwe kumeza uzee wako. Kumbuka, mali bila amali ni kama nta bila asali. Mjini vyeti ni muhimu, ila uzoefu ni muhimu zaidi. Mjini watu wanaishi kwa kuindana. Wakati unafikiria babako afe ili urithi nyumba, babako naye anafikiria wewe ufe ili apangishe chumba chako unachoishi. Hiyo mjini inaitwa kufa kufaana. Kwenye swala la mahusiano, huku ndio heka heka, maana hapo kwanza ncheke. Mjini mabinti hawaogopi kuwapenda wanaume kwa sababu hawaogopi kuwaumiza pia. Huku mapenzi ni kama swimming pool. Ukiingia usitake kujua nani aliogelea kabla yako, nani mnaogelea naye, au nani ataogelea baada ya wewe kuogelea. Cha msingi hakikisha unapoogelea wewe una enjoy. Kama ni mtu wa kuendekeza wivu, bora tu ubaki huko huko kijijini. Zamani huko vijijini wanawake walikeketwa na wanaume walikuwa na nguvu kwelikweli. Sasa hivi huku kwetu mjini wanawake hawakeketwi na wanaume wengi nguvu changamoto. Pata picha heka heka za ndoa za mjini. Kwenye biashara za kufanya naiona fursa kwenye biashara ya vumbi na mkuyati. Wanaume gia zao ni zile zile na wanawake breki zao ni zile zile, zinakamata kwenye wallet tu. Kuwekwa kwenye profile haimaanishi ndio unapendwa. Kumbuka hata picha ya panya ipo kwenye kopo la sumu ya panya. Ukija huku utakutana na kila tabia za kushangaza. Baadhi ya wanawake ni walevi kama baba zao na baadhi ya wanaume ni wambea kama mama zao. Ukija mjini njoo na lengo maalum. Usije kutafuta maisha kwa sababu maisha tayari unayo. Njoo na malengo yenye uhalisia, huku ukijua maisha ni safari lakini sio bia. Karibu sana mjini.